Nchini Kenya, pande fulani hivi za Migori, tuko na Isaac Sadani ikiwa ni miongoni mwa wanakwaya CAPRIPOINT SDA Choir kutoka jijini Mwanza, na hapa ni safari ya kuelekea Kitengela huko Nairobi, Kenya, huku tuliko. Isaac, mambo vipi?
Mambo safi.
Uko fresh kabisa?
Uko fresh vipi?
Ya, ni kitu gani ambacho pengine umejifunza kutoka hapa Alfajiri pande fulani hivi za Migori hapa nchini Kenya?
Nimejifunza vitu vingi, nimejifunza vitu vingi sana ndugu mtangazaji, lakini kikubwa zaidi ambacho naweza nikisema kwa sasa ni kwamba tangu tumefika, tangu tumeweza kupokelewa, tulionyesha upendo mkubwa sana, lakini zaidi ya yote hatukuachwa wapweke katika kila jambo ambalo tulikuwa tukilifanya, basi tulikuwa tukilifanya chini ya uangalizi wa wenyeji.
Sawa sawa.
Kwa kweli ni eneo ambalo ukilitazama kwa namna moja ama nyingine unaweza ukalichukulia poa rahisi kabisa, lakini ukiingia ndani yake utagundua kwamba kuna mabaraka mikubwa sana ambayo kiuhalisia kwa mtu ambaye atakuwa hapa kwa wiki moja au kwa muda mwingi kama sisi tulivyokuwepo, basi atabarikiwa sana.
Sawa sawa.
Huenda kuna watu wengine ambao walitamani kufika hapa, kwa hiyo niwape labda huenda walikuwa na mpango lakini wakawa na wasiwasi, tutaishije Migori, tutaishije maeneo ya Alfajiri, lakini wahakikishia ya kwamba this is right place to live, hakuna shida yoyote.
Labda ni naam, twende katika uhalisia. Ni kitu gani ambacho pengine hutokisahau katika maisha yako?
Sitasahau vitu vingi sana nikiwa hapa.
Ehe.
Kwanza ni ile care ambayo tumeipata, ambayo kiuhalisia nimetembea katika maeneo mengi sana, makambi ni mengi, lakini care ambayo tumeipata hapa imekuwa tofauti zaidi. Lakini kikubwa ambacho sitasahau ni ile story ambayo tumeijenga tukiwa hapa.
Naam, asante sana ndugu Isaac Sadan.
Naam, basi.
Na mtazamaji, kama ambavyo tulivyozungumza hapo awali, tuko Migori, Kenya, pande fulani hivi za Alfajiri katika kanisa la Waadventista Sabato ambapo makambi yalikuwa yakifanyika. Miongoni mwa watu ambao walikuwa wakitoa huduma katika kambi hili kwa kwetu sisi wageni ni huyu dada. Tafadhali jitambulishe.
Kwa majina naitwa Vila Veloma, natoka hapa Migori, Kenya. Na makambi ilikuwa sawa, tulifurahisha na wageni ambao walitoka katika mji wa Tanzania na tumeshukuru, tumetengeneza urafiki na walikuwa watu wazuri. Kwa hivyo tumemshukuru Mungu kwa kutujalia tangu tulipoanza hadi siku ya jana ambayo ilikuwa tamati yake. Nashukuru.
Okay, ni kitu gani ambacho pengine umejifunza kutoka kwa Watanzania tangu walipofika mpaka hivi sasa wanapoelekea huko Kitengela, Nairobi hapa Kenya?
Nimejifunza vitu vingi. Kwanza Kiswahili ambao hawa wanazungumza ni tofauti kabisa na Kiswahili ambao watu wa Kenya huzungumza. Kwa hivyo nilijifunza mambo mengi ya Kiswahili ambayo sikuwa najua kama Mkenya.
Okay, asante sana, nikushukuru na tunaendelea kushukuru sana kwa care ambayo umetuonyesha sisi Watanzania, hatukujuta, tumejisikia amani mpaka mwisho wa makambi haya. Barikiwa sana.
Karibuni tena.
Asante.
Ni wewe hata wanadamu watadhani Baba umeniacha, kumbe ni jaribu ya yanibidi niumie moyo hata usijali. Wakati Yesu kwenye dharauliwe na kusimama, naamini wewe upo. Ishi maisha wakati Yesu upo. Sibabai na nyumba